Adui anawatenda watakatifu kwa akili sana, yaani anakutenda kwa ujanja mwingi, sio kipupapupa. Tusome maandiko Kutoka mlango wa kwanza, tuanze mstari wa 8. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Mstari wa 10, haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, kukitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. 11, basi wakaweka wasimamizi juu ya watesi kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pitomu na Ramesesi. Lakini kwa kadiri ya walivyoteseka ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema, sikiliza pale, akasema na wazalishaji, yani wakunga wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati muwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni pale pale, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamuriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalishaji na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Sikiliza pale. Wazalishaji wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari. Sema hodari. Sema hodari. Ni hodari, nao huzaa wazalishaji hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalishaji, nao watu wakaongezeka sana, wakaendelea kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, wakawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, ilikuwa ni vita vya akili. Baada ya Farao yule aliyemjua Yusufu kufa, akainuka Farao mwingine. Huyu Farao aliyeinuka akaona hili taifa linakuwa hodari, hili taifa linakuwa kubwa, hili taifa linastawi. Sasa tufanyeje? Tuwaue watoto wa kiume wanaozaliwa. Yaani akatumia akili ambayo Israel, Mungu asingewatumia wale wakunga wa Israel, ina maana miaka 20 mbele wangejikuta Wayahudi hakuna hata mwanaume mmoja ambaye angeweza kwenda vitani. Kwa hiyo Farao hakucheza mchezo wa kuwamaliza ndani ya mwaka mmoja, maana Wayahudi wangeshtuka, Wayahudi wangeamka. Farao alitengeneza plani ya kuhakikisha kwamba kila mama akizaa mtoto mwanamume wanamuua. Mwakani wanazaa wanaua, mwaka wa tatu wanaua, miaka 30. Katibu anatoa ushuhuda hapa, anasema miaka 30 sasa ya imani, ndiyo tukiwa hapa miaka 30 tukitumika naye. Hebu mtu wa miaka 30 asimame. Kijana tu mwenye miaka 30, una 30, ehe. Mwingine mwenye miaka 30. Ehe, mwenye 30.
Muongezeke tu, unajitambua umri wako sio dhambi. 30. Ongezeka tu 30. 30. Si msimame, ni fahari jamani. Ni fahari 30. Nani hujui miaka yako 30 mwingine? Una miaka 30. Asifiwe Yesu. Ni kama kadhabu kwao kidogo, kwa sababu sasa wanatazamwa na watu, lakini kwetu sisi ni ufahari. Nataka kusema nini juu ya hawa? Yaani ile si tulishatangaza vita vya kuokoka. Kama ni mashambulio ya majaribu, si tulishaanza kujaribiwa mwalimu. Yaani wewe unazaliwa, si tuko kwenye majaribu. Sasa fikiria kama kutoka pale tulipoanza kuhubiri hivi, mnanipata jamani? Mimi sihubiri masaa mengi. Hebu fikiria kama pale tulipookoka tu tukaingia kwenye utumishi, tukaanza kuhubiri, shetani akaanza kutega sasa mitego ya kuua watu. Ina maana tusingekuwa Joseph, nani angekuwa anatuimbia hapa? Tuseme hamna. Alafu hatuna nani? Huyu jamaa analeta harusi kesho kutwa, alafu anatembeza mikate. Huyu ni muuza mkate. Kama unataka mkate muone Kizaudi, unapata mkate. Tungebaki na yule mama, si msimame wa mama jamaa, najua amechoka, ni mzazi, simama tu. Tungebaki na wamama watatu, ina maana wale wengine hao wababa wote fekelea mbali. Akili ya adui Farao alitaka miaka malize kidogo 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 kidogo. Kitambo sasa tunafika mahali kwamba tunatumainia, tunategemea nguvu ya hawa, tunakuta hawapo, tuko tu wazee. Ukiambiwa kamata gunia huwezi, kamata ng'ombe achomwe sindano huwezi, chimba mtaro huwezi, inua tofali huwezi, ameshamaliza nguvu kazi. Asanteni sana, naomba mkae. Kwa hiyo hii ilikuwa akili ya Farao kuwatega Wayahudi wana wa Israeli, kuwamaliza kwa akili. Nataka nirudi kwenye point kabla sijasoma maandiko mawili nimalize. Hata sasa, mwangalie jirani yako, mwambie hata sasa. Mwambie hata sasa. Unafikiria shetani atakumaliza jumla? Unafikiria atakupiga jumla? Anakupiga kidogo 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 kidogo, hatua, anakutega kwa akili. Lakini ninalomshukuru Mungu hapa, hata akitutenda kwa akili, bado Mungu wetu anatuzidisha tu. Si useme amina? Kama unanielewa, inua mkono wako namna hii, kama uko pamoja na mimi kwenye ibada hii. Zidisha akili yako, fanya hivi, gonga kichwa chako, mwambie Mungu, nipe akili nijue huyu jamaa ananifuatiliaje, anafuatiliaje uchumi wangu, anafuatiliaje maisha yangu, anafuatiliaje huduma yangu, ili usimame upande wa Mungu. Maana Mungu ni mtetezi wetu hata katikati ya nchi ya maadui. Hata kama hapa si kwetu, lakini Mungu anatulinda, maana ni kwake. Hapa Mungu, hapa ni kwa Mungu. Amesema sintawaacha yatima, nitaenda kwa Baba, nitamtuma msaidizi atakayekaa na nyie hata milele. Na kwa taarifa yako, Yesu akishuka usiku wa mawingu, kama huwa unasikia kunyakuliwa kupo. Wangapi wamesikia kuna kunyakuliwa? Wangapi wanaamini tutanyakuliwa? Labda nitumie lugha hiyo, maana kusikia na kuamini ni vitu viwili tofauti. Wangapi wanaamini parapanda ikilia tutanyakuliwa? Sasa nataka nikuulize swali, nani atakunyakua? Maana yake wa kukunyakua huku kukupeleka kwake ni Roho Mtakatifu. Si useme amina? Sasa usipokuwa naye, jiandae kuachwa. Jiandae tu. Anatutenda kwa akili. Anahakikisha huyo Roho Mtakatifu anakusababisha tu, unamhuzunisha, unamkasirisha, unamkwaza, unamhuzunisha. Mwisho Roho Mtakatifu anafanyeje? Anaondoka, unabaki mwenyewe. Ukishabaki mwenyewe, hata kama una mali za kujaa nyumba, una fedha, hata kama una magari, unabadilisha magari kama nguo, lakini uko mwenyewe, anajua tu saa parapanda akirudi mwenye kanisa, we unafanyeje? Unaachwa.
Anakudungia chuki, yani moyoni anakudungia chuki isiyoisha. Hata ubiriwe afufuke marehemu Moses Kulola au afufuke marehemu Andrea Shimba wa kanisa letu, yule baba ambaye amekwenda paka ziwa Tanganyika, anaenda kuhubiri Kongo. Alipofika ziwa Tanganyika akakosa mtumbwi wa kuvukia, akapiga magoti akasema, Bwana wewe umenituma kwenda Kongo kuhubiri, na mimi niko hapa sina nauli, na niko tayari mtumishi wako kwenda, naomba. Anafungua macho, amina, yuko ng'ambo ya pili ya ziwa Tanganyika bila kupita kwenye maji. Akaenda Kongo kwa miguu akahubiri. Hata akifufuka anakutenda kwa akili. Hata akifufuka huyo Shimba ambaye akiwa Kongo akarudi akaambiwa mama amekufa, mke wako amekufa. Akatoka pale Kigoma akaenda mochwari, anauliza walinzi wa mochwari, siku tatu mama yuko kaburini, yuko kwenye jeneza. Akaanza vita, anawaambia walinzi wa mochwari, wapumbavu nyie, mnipe mama mke wangu. Mimi naenda kumtumikia Mungu alafu mnakuja kumweka mke wangu kwenye baridi. Toeni mama. Watu wakafikiria amechanganyikiwa, akaitwa mganga mkuu, anasema sitaki cha mganga mkuu, nataka mke wangu. Nataka mke wangu. Akaenda akaambiwa yuko kwenye hii kabati, ameganda, anasema mama, wewe unalala hapa kwenye baridi, toka. Mama akatoka kwenye friji la mochwari, kamkamata mkono akaenda nyumbani. Hata akifufuka, usipolinda akili yako atakutega tu. Shetani watega watakatifu kwa akili. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili mlango wa pili, Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 11. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 11 anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije, Paulo anasema, anawaambia Wakorinto, jamani mwe makini, huyu jamaa asije akapata kutushinda, kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake. Fikra za shetani ni kututoa katika njia. Fikra za shetani. Kwa nini anaandika fikra? Kwa nini anaandika fikra? Unajua akitaka kutugonganisha, tuseme anataka kutugonganisha na mwalimu, anatafuta mtu wa katikati. Mtu wa katikati anaanza kupeleka maneno kwa mwalimu, anamsimulia maneno ya mchungaji, mchungaji yuko hivi, mchungaji yuko mchungaji, mengi mengi. Alafu akitoka kwa mwalimu anakuja kwangu, anaanzisha tena, baba, mchungaji, unajua baba, mimi nimetoka kwa mwalimu, unaona mwalimu nafikiria ni mshirika, maneno mengi. Anakuathiri kwenye fikra. Nikitoka kwangu nikikutana na mwalimu, nyuso zetu zinaanza kugongana, yanaanza kukunja moyo. Mama wa watu hajui chochote, lakini naye kwa sababu ameshajazwa, moyo wake unakunjamana, anaona kweli huyu ni baba, huyu ni mchungaji, au ni bogus tu. Yaani anaanza kujenga jenga hivi. Sasa hapo tayari sumu imeshaingia, nyongo imeshaingia. Baadaye anarudi mara ya pili, anasema umekutana naye? Hata wakati mwingine akikuta barabarani anakupa lifti. Leo amekupa. Kumbe hujui mimi nimetoka nyumbani kwangu, mamangu nina stress zangu. Nimechelewa ibada, nina vitu vya kupanga, mimi nakimbia. Saa nyingine unaendesha gari barabarani fupi, unashangaa umempita mtu, unaenda kukumbuka baadaye mbele kule hivi ni yeye, lakini umeshapita kwa sababu hujui huyu mtu anaenda wapi. Lakini la pili, magari yetu haya ni kama ofisi. Naweza kukupita naongea na askofu wangu wa jimbo, tunaongea maneno mengine ambayo ni yangu na yeye. Sasa ukianza kusimama ukawapakia watu kwenye gari, ina maana ile hadithi inafanyeje? Inalika, unapigiwa simu. Simu zingine ni maalum. Lazima tutampita, akuelewe asikuelewe. Sasa tusipokuwa na akili ukamtambua huyu ni nani, kwa nini amenipita, kwa nini hajasimama, anaenda wapi?
Kama jana natoka nyumbani hivi, tuna kikao cha wachungaji. Ilikuwa nitoke nizunguke, kuna mahali naenda nitatue shughuli, nitoke niende kwingine nitatue shughuli. Na tayari nikitoka nyumbani tunaagana na mama, wachungaji watatu wamekwisha kuwa hapa kanisani. Alafu natoka hivi, mtu mmoja ananipiga mkono na najua ananiletea hadithi. Jamani, mimi nitasimama kweli? Dakika 30 tena nipige hadithi, kikao kinalala. Mimi nilichofanya nilipandisha vioo nikaongeza mafuta. Atajua mwenyewe. Nikikutana naye kesho nitamtaka radhi, lakini nimetatua majukumu mengine yaliyo mbele yangu. Sasa usipokuwa na akili, shetani anaotesha hiyo sumu, anasema unaona mchungaji amekupita tu. Siku hizi huyu mchungaji ana madharau. Siku hizi huyu mchungaji hapendi watu. Siku hizi huyu mchungaji anaringa. Siku hizi huyu mchungaji ni Freemason. Siku hizi huyu mchungaji ni mali tu. Lakini hata tukifanya ukaguzi hapa jamani, hivi nani ana mali? Hebu muangalie jirani yako. Muulize, ulikuwa hivi ulipokuja kuokoka? Lakini maneno mengi yana madhara. Kukaribisha marafiki wengi wa kukuletea hadithi nyingi zina madhara. Adui anatutega kwenye fikra. Adui anakutega kwenye mawazo, kwenye akili. Adui aikiunoki satani mbeu na tua atwe ngeno. Unawachukia mpaka watoto uliowazaa. Na umewazaa mwenyewe. Unamchukia mpaka mume aliyekuoa. Na umekubaliana mwenyewe muoane. Unamchukia mke uliyemwoa. Na ni mke wako wa ndoa. Hata kama ana makasoro, ni wa kwako. Hata kama watoto wako wana kasoro, umewazaa. Hata kama kanisa lako lina kasoro. Tumefanya kazi na katibu baba yule kwenye kanisa hii tangu naanza utumishi mpaka leo ni katibu wa kanisa. Lakini msifikirie sisi ni malaika. Yaani tumetengeneza tu safari yetu ya kuvumiliana, ananivumilia, namvumilia, ananisaidia, namsaidia, ananishauri, namshauri. Na amejua barabara zangu na mimi nimejua barabara zake. Maana magari ikikutana inafanyeje? Inagongana. Katibu akiona anatokea hivi, yeye anatokea hivi. Na mimi nikiona anatokea hivi, na mimi natokea hivi. Tunapishana. Hata kwenye nyumba adui anatengeneza fikra. Analeta mgongano usio na maana kwa tamaa. Fikra, adui akamuingiza buibui kwenye kichwa. Anawaza kwamba hao watu wanataka kuniua. Nani anataka kukuua? Yuko muuaji anayeitwa Shetani, ambaye yeye anaua silence. Silence, waueni watoto wa kiume. Waueni, waueni. Huwa ile ndoa polepole. Adui anaweka sumu kidogo kidogo kwenye ndoa yako. Kidogo kidogo tunaanza kununa nuna, unaanza kupinduka pinduka. Ukilala unaangalia ukutani wiki nzima, we unaangaliaga tu ukutani, mwisho mpaka upande mmoja unapata sugu ya mbao. Nini isiyoisha? Kutoka utoki, kufa ufi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32 anasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Wana wa Nadosoito, watu wenye akili. Si useme amina. Watu wa Nadosoito, watu ambao Mungu amewapa nini? Fanya hivi, akili. Hatuwezi kuendeleza mlolongo mtu ameumwa basi tunasema ugonjwa wote tutaumwa. Hatuumwi huo ugonjwa. Kila mtu na gari yake. Niliwaambia watu juzi mimi ningehubiri badala ya mhubiri, lakini nilimuomba yule baba anisaidie. Ilikuwa niimbe wimbo. E Bwana, unayo magari mengi na lile linalonifaa, unichagulie mwenyewe Bwana, nifike salama kwako. Unichagulie, unichagulie mwenyewe Bwana, nifike salama kwako. E Bwana, unayo magari. Inua sauti yako mwimbie Bwana wimbo huu.
Linalonifaa, unichagulie mwenyewe Bwana, nifike salama. Pe Yesu makofi mazuri. Hapa tunaimarishana, tunajengana imani. Si useme amina. Mtikise jirani yako, mwambie imarika kwa jina la Yesu. Ondoa hofu ya kufa kwa jina la Yesu. Ondoa. Adui anatupiga akili zetu, tunaanza kuzubaa. Watu wanaanza kuacha utumishi. Watu wanakata tamaa. Wanaacha kumtumikia Yesu. Wanaacha kufanya kazi za maendeleo. Hata kama Yesu anarudi kesho, fanya kazi zako za maendeleo. Somesha watoto wako. Jenga nyumba nzuri ya kuishi. Nunua gari lako. Suka nywele zako vizuri. Shona magauni yako ya heshima mwanangu, vaa. Vaa. Nunua magauni, vaa. Kula kwa raha zako. Asifiwe Yesu. Wana wa Isakari wakawa watu wenye akili. Farao akawatenda Waisraeli kwa akili. Akawatenda kwa akili. Kadiri walivyokuwa wakiwatesa ndivyo Mungu alivyowazidisha. Kadiri walivyokuwa wanatafuta kuwaua ndivyo Mungu alivyowaongeza. Kadiri walivyowabebesha mizigo wakawa taifa hodari. Hata wakati Mungu alipokuja kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, kwa sababu waliizalishia Misri, Mungu alifanya kitu kimoja. Mungu alifanya kitu kimoja. Kawaambia Wayahudi, kesho mtatoka na mimi nitawateka wa Misri. Sasa hii usitumie vijana, msitumie mkalale ili Mungu akutekee mali za watu, haziji. Fanya kazi. Bado una nguvu za kufanya kazi. Maana ushuhuda vijana wanapenda sana sema, sasa ngoja tukalale, Bwana atatutekea Misri. Sio hivyo. Nazungumza jumla katika ulimwengu wa roho. Mungu akawateka akili wa Misri, wakatoa dhahabu, wakatoa vyombo vizuri, wakawaazima. Mungu akawaambia, msiwarudishie, hii ni jasho yenu, tokeni nayo. Kuna wakati Mungu atakulipa tu. Ingekuwa mimi ninge. Kuna wakati Mungu atakulipa tu. Kuna wakati Mungu atakurudishia tu. Mara nyingine tumia akili, usifikirie utalipwa leo leo. Utalipwa kesho. Mengine utalipwa miaka 10 ijayo. Unaona leo mtoto uliyemzaa kufai, atakuvaa kesho. Unaona huyu ndugu. Leo unaweza kuwa unaona ubaya wa mchungaji tu, lakini kesho unaweza kuona wema wake. Kwa nini ulumbane na ndugu yako kwa kusikiliza fikira potofu? Ugombane na mtu bure, hata kama hajakupa leo, atakufaa kesho. Si kweli? Hata kama leo sina cha kukupa, kesho ninacho. Hata kama leo huna unachonipa, mimi siwezi kufaraka watoto wangu kwa sababu hawanitunzi, watanitunza tu. Mimi siwezi kufarakana na mama huyu, tumezeeka naye. Zaburi ya 105, 105, 105, 23 na 24 anasema, Israel naye akaingia Misri, Yakobo akawa mgeni katika nchi ya Hamu. Akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Mungu akufanye kuwa hodari kuliko mtesi wako. Si useme amina. Mungu akujalie kuwa hodari kuliko shida unayoikabili. Si useme amina. Mungu akujalie kuwa hodari kuliko yule anayekusema vibaya. Hata ukinisema vibaya, mimi nimejengwa hapa na Mhubiri Alfred. Mhubiri Alfred, baba yule wa Baraa. Wakati mmoja alihubiri akasema, nimekuwa hata nikisemwa nasikia kama napakwa mafuta. Yaani hata watu wakinisengenya nasikia kwamba nimo. Hivi umewahi kugundua hilo? Kuna mtu atamsengenya maiti, maskini atasengenywa, mvivu atasengenywa, mwoga atasengenywa. Hebu shinda, hebu faulu mitihani, utasikia nani amepata division 1, ni mtoto wa fulani. Hey, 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 kwa sababu umo.
Nani ameajiriwa TRA? Ni mtoto wa fulani. Hey, hey, hey. Umo. Unasemwa kwa sababu umo. Inua mkono wako wa kulia namna hii, sema nimo. Inua sauti juu, sema nimo. Ukiwepo unapata mitikisiko mingi, lakini Mungu akujalie nguvu kuliko watesi wako. Mungu akujalie neema kuliko wale wanaokuchimbia mashimo. Mungu akujalie neema kuliko wale wanaokusema vibaya. Mungu akawasambaratishe. Mungu akawatawanye hata wale waliowekwa kuua baraka zako. Nataka nitangaze katika madhabahu hii, haifi kwa jina la Yesu. Hiyo baraka yako haifi kwa jina la Yesu. Hiyo afya yako haifi kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa yako haifi kwa jina la Yesu. Akili yako haifi kwa jina la Yesu. Kamata kichwa chako, sema maarifa yangu haiharibiki kwa jina la Yesu. Baraka zako zitaendelea kwa jina la Yesu. Tumia akili. Mtu anakuja kukuvunja moyo kwamba eti wewe hufai. Wacha mtu akudharau leo. Asifiwe Yesu. Bora tu usijidharau wewe mwenyewe. Fanya hivi, sijidharau. Sijikatai, mimi sijikatai. Sijikatai. Nimesema hivi, kama Yesu atachelewa kurudi, kama atachelewa kurudi, hata ikulu nitaenda. Mtoto wangu ataapishwa tu. Shirika wangu mojawapo hapa na washirika wasomi wasomi, nimekosa kosa ya yule wa kwanza. Na hajanichenga, ameniambia baba sorry. Lakini mimi nasema ikulu nitaenda tu kabla sijafa. Sio mbinguni, mbinguni kwingine, ikulu nitaenda tu. Hapa juzi juzi kina mama wakatengeneza kidogo, anitangulie mama, wakatengeneza grupu lao la wamiliki wa shule, wakashona na sare. Walikuwa wanaenda ikulu hivi hivi tu na miwani yake tu, wakatengeneza mchakato. Nikasema mama anaenda ikulu kweli, nitashika gauni, nitamng'ang'ania kweli, si mke wangu akiingia tu na mimi naingia. Acha mawazo ya kufikiri vitu vinyonge. Tunafikiri kwenda mbali, tunafikiri kuokoka, tunafikiri kumtumikia Yesu, tunafikiri kununua vyombo vya thamani, tunafikiri kanisa letu libarikiwe, tunafikiri kupiga rangi mpya madhabahu, tunafikiri kununua vyombo vya kupaza sauti, tunafikiri kumwekea Tobias mikono awe mwinjilisti mkubwa. Amina, amina. Ndiyo zangu, tufungue macho. Yesu amekaribia kurudi, lakini tusiwe wajinga. Anaweza akachelewa miaka miwili mitatu, lazima tufanye kazi. Hata kama mmoja wetu atatwaliwa, hata kama ni mimi. Mimi sio chuma, naweza kutua. Mama huyu anachapa kazi, tuna watoto, ana matoto yake na wajukuu. Tulikuwa na moja hapa. Piga kazi na wajukuu, chapa kazi. Ndio naenda kwa baba, mniombee tu nifike salama kule, nipokelewe, nipigiwe nyimbo. Lakini kanisa halifi, halifi. Hatutakufa wote, kazi tutafanya. Mmoja ataenda, tunamsindikiza kwa heshima. Mawazo potofu ya kusema kumtolea Mungu ni ujinga yamepitwa na wakati. Tunamtolea Mungu wetu katika madhabahu haya haya. Yeye ndiye anayetupa na sisi tunamtolea. Tunanunua vyombo vizuri. Kanisa la Yesu lijawe, watu waokolewe, tuende mbinguni. Tukienda mbinguni tunaenda kulipwa kikamilifu. Mimi naenda kulipwa kwa utumishi na ni maombi yangu kila mmoja akalipwe kwa utumishi wake. Adui asitutege kwa